Pembezoni mwa historia, wanawake wameendelea kuwa chachu ya maendeleo kwa jamii na taifa kwa ujumla. Katika kuelekea maadhimisho ya Siku ya Wanawake Duniani Machi 8, shughuli mbalimbali zimeanza kufanyika huku wanawake wa Makambako wakihimizwa kujitokeza kwa wingi katika viwanja vya polisi Machi 6 kushiriki na kunufaika na huduma zitakazotolewa.
Kuelekea siku hii ya wanawake, sambamba na kauli mbiu inavyosema "Wanawake wasichana 2025, tuimarishe haki, usawa na uwezeshaji." Katika kauli mbiu hii inahamasisha mambo mbalimbali na hasa usawa wa kijinsia kwa wanawake katika ngazi zote, kisiasa, kiuchumi na hata kiutamaduni. Wanawake wamekuwa wakishiriki katika fursa mbalimbali zinazojitokeza ili kujikwamua kimaisha. Pamoja na hayo, kuna uwezeshaji mbalimbali wa wanawake kiuchumi ambao unafanyika kupitia mikopo midogo midogo yenye riba nafuu ambayo haina mikopo ambayo haina riba, kwa maana kwamba wanawake wanawezeshwa mikopo isiyo na riba kabisa kupitia asilimia 10 ya mapato ya ndani ya halmashauri ambayo hukusanywa kila robo na kupewa kwa vikundi vikundi mbalimbali vya wanawake wajasiriamali. Na katika fursa hizi za kuwezeshaji wananchi kiuchumi kupitia mikopo ya asilimia 10, wanawake wa halmashauri ya mji Makambako wameweza kunufaika na fursa hizi na wameweza kutengeneza shughuli mbalimbali za kiuchumi. Kuna wafugaji, kuna wajasiriamali ambao wanafanya biashara na wengine ni wakulima pia. Kwa mwaka huu pia halmashauri imefanikiwa kutoa mikopo kwa vikundi 57 vya wanawake ambapo takribani milioni 352,600 elfu imetolewa kwa vikundi vya wanawake hao 57.
Mafanikio hayo yanadhihirisha kupitia vikundi vya wanawake walioweza kujikwamua kiuchumi kama kikundi cha kina mama waliopata mkopo kuanzisha miradi ya ufugaji wa ng'ombe wa maziwa. Wanawake hao wanasema kupitia mradi huo wameweza kuinua kipato chao na kusaidia familia.
Tulikuwa chini kimaisha kama wanawake, tulikuwa bado hatujaweza kujikwamua kimaendeleo, lakini baada ya kupata mradi huu naona kabisa kwamba tumeinuka kimaendeleo. Tunaweza kupata maziwa, tunauza, tunagandisha sisi wenyewe, watoto wetu wanakunywa maziwa, sisi wenyewe tunakunywa na mengineyo mengi tu. Halafu pia tunanufaika kwa ajili ya mbolea. Mashambani kwetu kulikuwa hakuna rutuba, lakini saizi tumerutubisha kupitia mbolea ya mifugo ambayo tulipata.
Mafanikio haya hayawanufaishi wanawake pekee, bali hata wanaume, ambapo baadhi ya wanaume wa wanachama wa vikundi hao wanakiri kuwa ushiriki wa wake zao umekuwa faida na tija kubwa kwa familia.
Kama sisi tumenufaika kama unavyoona hivi, mifugo inaendelea vizuri, tunalisha vizuri, tuna mke wangu anamsaidia kulisha asubuhi na jioni kufanya shughuli za hapa na mambo mengine yanaendelea. Kikubwa nipende kusema kwamba fursa zipo. Wanaume wenzangu wasiwazuie wake zao kuchukua fursa kama hii.
Mbali na mafanikio ya kiuchumi, wanawake wanahimizwa kufahamu haki zao za kisheria ili kuimarisha usawa wa kijinsia na kushiriki kikamilifu katika maendeleo ya jamii.
Dawati hili lipo kwa ajili ya kukufanya wewe mwananchi upate huduma yako kwa levo zote. Dawati hili linakufikisha kwenye dawati la jinsia, dawati hili linakufikisha mahakamani, dawati hili linakufikisha ustawi wa jamii. Yote hiyo ni katika kutafuta utatuzi wa haki, na mwisho kabisa dawati hili lina uwezo wa kukupa mwanasheria wa serikali katika utatuzi wa jambo lako. Tunapenda kuwakaribisha wananchi wote ikiwemo wababa. Dawati linatambua uwepo wenu. Tuna kitu tunasema, alipo mwanamke nyuma kuna mwanaume, na alipo mwanaume nyuma kuna mwanamke. Basi tunawakaribisha sana Migogoro yote mnaoipata, njooni katika dawati, njooni tushirikiane kuitatua katika ofisi sahihi na katika kuitafuta haki na usawa. Karibuni sana.
Lishe bora kwa wanawake na watoto pia ni kipaumbele katika maadhimisho haya, ambapo wataalamu wa lishe watatoa elimu kuhusu ulaji sahihi kwa afya bora ya familia.
Sisi kama kitengo cha lishe tunajivunia ya kwamba jamii yetu ikiwemo wanawake wa halmashauri ya mji Makambako tumeweza kupambana na changamoto ya udumavu ambayo awali kama mkoa wa Njombe tulikuwa na asilimia 53.6, na kwa sasa halmashauri yetu ya mji Makambako ina asilimia 41, lakini lengo letu kubwa ni kuweza kufikia asilimia 20 ifikapo 2031. Sambamba na hilo, sisi kama kitengo cha lishe tuna jukumu la kuhakikisha kwamba elimu ya lishe inaweza kufikia makundi yote katika halmashauri ya mji Makambako. Sambamba na hilo pia, siku ya wanawake, sisi kama kitengo cha lishe tutakuwa tukitoa elimu katika banda letu la lishe, hivyo tunawakaribisha jamii yote ikiwemo wanawake pamoja na wanaume kuweza kushirikiana na sisi ili tuweze kujua hali zetu za lishe, lakini pia tupate elimu ya lishe. Kujaza tumbo si lishe, jali unachomlisha. Asante.
Masuala ya ustawi wa jamii nayo hayajasahaulika, ambapo wanawake watapata nafasi ya kujadili changamoto za kijamii zinazowakumba na kupatiwa suluhu.
Kuelekea siku ya wanawake duniani, sisi kama idara ya ustawi wa jamii tumejikita katika kuwafikia mabinti, wanawake na wasichana ili kuwajengea uwezo waweze kujiamini, waweze kujipambania haki zao. Lakini vile vile kwa mabinti na wasichana tunahitaji waweze kuvuka rika balehe salama bila kupata changamoto za kupata zile mimba za utotoni. Kwa hivyo sisi kama idara ya ustawi wa jamii tunajivunia kwa asilimia kubwa tumeweza kuifikia jamii kwa kiasi kikubwa, ambapo wanawake wameweza kufika ofisini kwetu na kuelezea changamoto zao, especially kwenye masuala mazima ya ukatili. Tumeweza kuwajengea ujasiri huo, lakini vile vile mwanamke hawezi kwenda bila kuwa na mwanaume. Wanaume nao wameweza kuwa na ujasiri wa kuweza kufika na kuelezea changamoto zao, hata kama ni mwanamke aliweza kuisababisha ile changamoto, lakini mwanaume ameweza kufika ofisini na kuelezea ile changamoto yake, na tumeweza kumsaidia na tumeweza kusuluhisha ama kutatua familia nyingi, na wameweza kufikia katika level ile nzuri ya ustawi wa jamii ambayo sisi kama idara tunajivunia.
Katika kuhitimisha, wanawake wote wa halmashauri mji Makambako na maeneo ya jirani wanahamasishwa kufika katika viwanja vya polisi Machi 6 kusherehekea siku yao, kujifunza na kunufaika na huduma zitakazotolewa, huku wakikumbushwa kuwa wao ni nguzo muhimu ya maendeleo ya jamii na taifa kwa ujumla.
Kwa jina anaitwa Violet Ngesi, ni afisa maendeleo ya jamii halmashauri ya mji Makambako. Kuelekea siku ya wanawake duniani, napenda nitoe wito kwa wananchi wote, hasa wanawake ambao wanajihusisha na vikundi vya huduma ndogo za kifedha, nikiwa na maana vikundi vyote kama vikoba, silki na vinavyofanana na hivyo ambavyo vinajihusisha na kuweka akiba na kukopesha. Ninapenda kuwaalika wanawake pamoja na wababa kuweza kusajili vikundi vyenu katika idara ya maendeleo ya jamii. Usajili wa vikundi hivyo ni bure. Mnaalikwa mfike katika ofisi zetu, tutawaelekeza vitu vya msingi vinavyohitajika ili muepukane na utapeli ambao unaendelea katika jamii zetu.
Kwa majina anaitwa Imakulata Kamwezi, natokea kata ya Majengo. Mimi kama afisa maendeleo napenda kuwakaribisha wananchi wangu waweze kuhudhuria maadhimisho ya siku ya wanawake kihalmashauri anafanyika tarehe 6 uwanja wa polisi. Nawakaribisha wanawake wenzangu. Mimi kama afisa maendeleo wenu nawaalika muweze kufika kwa sababu kutakuwa kuna fursa mbalimbali, muweze kupata pale kuweza kujumuika na wanawake wenzenu ili muweze kupata fursa mbalimbali. Fursa ambazo zitakazokuwepo, kwa mfano misaada ya kisheria. Tunaamini kwamba kuna changamoto nyingi sana, kwa hiyo mnaweza kupata pale Misaada ya kisheria nawakaribisha, asanteni sana. Mi pia nitakuwepo.
Kwa majina naitwa Esteria Julius Masami, ni afisa maendeleo kata ya Mloa, halmashauri ya mji wa Makambako. Napenda kuwakaribisha wanawake wa kata ya Mloa. Naomba mshiriki siku ya tarehe 6 mwezi wa 3 2025. Ni siku yetu ya wanawake, siku ya kujimwambafai, siku ya kuonyesha usupaumani wetu. Kwa hiyo naombeni karibuni, maandamano yataanzia kwa mkurugenzi pale halmashauri, then tutaandamana kuelekea uwanja wa polisi. Na hiyo ni siku ya wanawake kihalmashauri. Na nawakaribisheni pia siku ya wanawake kwa ngazi ya mkoa itafanyika kule Makete. Kwa hiyo karibuni sana wanawake, mwambie na mwenzako, mwambie jirani yako, karibuni sana sana tuweze kuungana, tukaongee mambo yetu wanawake. Karibuni sana. Mimi binafsi nitakuwepo. Karibuni.
Asante. Kwa majina naitwa Beatrice Thomas Msovela, ni afisa maendeleo ya jamii kata ya Kivavi, halmashauri ya mji Makambako. Napenda kuwakaribisha wanawake wote wa halmashauri ya mji Makambako kushiriki zoezi la siku ya mwanamke duniani tarehe 6 litakalofanyika uwanja wa polisi Makambako. Lengo wanawake ni kupeana mawazo, kupeana changamoto mbalimbali zinazotukumba kwenye maisha yetu, ikiwa ni pamoja na ubunifu mbalimbali ambao tutajifunza mambo mengi ya ujasiriamali. Napenda kuwakaribisha sana, karibuni sana wanawake wote, mnakaribishwa.
Tumeweza wanawake sie, tumeweza. Tumeweza wanawake sie, Tumeweza.
Tayari. Ngoja wimbo uishe.
Tunasema tumeweza.